Inahusika na kupokea migogoro ya kazi, inahusika na kupokea maoni ya mambo yote ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mazingira ya kazi. Changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo, wanaofungua migogoro ya kikazi wengi ni wakina baba. Kwa wiki nzima unaweza ukakutana na migogoro 30, waliofungua wote ni wanaume. Na kwa mwezi wakati mwingine unakuta kuna mwanamke mmoja tu ambaye amefungua mgogoro. Hiyo inaonyesha wazi kwamba wakina mama kuna changamoto kidogo kwenye masuala ya sheria za kazi, na hivyo leo ni siku maalum ya kupata elimu. Kwanza, katika ofisi zetu tuna ofisi mbili. Kuna ofisi ya idara ya kazi yenyewe ambayo yenyewe sasa inahusika na usimamizi wa sheria za kazi kama zinatekelezwa mahala pa kazi. Inaitwa mwamuzi. Mwanzoni tulikuwa na msuluhishi, lakini tukakutana na mtu sasa anaitwa mwamuzi ambaye yeye atatoa maamuzi juu ya kile ambacho mlishindwa kukubaliana. Ofisi ya idara ya kazi mkoa wa Mara inafanya kazi na wafanyakazi pamoja na waajiri wao. Tumekuwa na changamoto pia kwamba wanaokuja maofisini wengi ni waajiri kuliko waajiriwa, lakini mimi bado siamini kwa sababu kama nilivyosema awali, migogoro mingi wanaleta wanaume. Sijajua kwa upande wa wanawake, lakini ofisi yetu ipo vizuri, ina wataalamu wa kutosha. Kama una dukuduku lolote linalohusiana na masuala ya kazi, unakaribishwa. Sheria za kazi zinapinga vitendo vyote ambavyo vinafanyika katika mazingira ya kazi vinavyotweza utu wa mwanamke. Kwa hiyo unapokutana na changamoto kama hizo, usizivumilie, kwa sababu utakapozivumilia wewe unamshawishi na mwanao kesho na kesho kutwa aweze kuzivumilia. Na tunapotengeneza sasa taifa au familia za aina hiyo, maana yake tutaendelea kutweza utu wa mwanamke kizazi hadi kizazi. Lakini kama mtaamka kwa pamoja, mtafika ofisini, kama ni mwanao anaogopa, mlete, tutamhudumia vizuri. Kuna wale ni wajasiriamali lakini bado wameajiriwa. Kuajiriwa sio lazima upewe mkataba. Unaweza ukawa na mkataba au usiwe na mkataba, wewe ni mwajiriwa. Aliyekuajiri hapaswi akuondoe kazini anapojisikia yeye bila sababu ya msingi. Inapotokea kuna hatihati unakutana nayo ya kutaka kuondolewa au tayari umekwisha ondolewa kazini, njoo ofisini kwetu. Una madai ya mishahara, njoo ofisini kwetu, tutakuhudumia. Mwajiri wako apeleki michango kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, njoo kwenye mifuko yetu. Ninashukuru sana kwa sababu tunafanya kazi pia kwa karibu na mifuko kama NSSF, lakini pia na mfuko wa fidia kwa wale wanaopata changamoto kazini kama kuumia, kuvunjika mahala pa kazi. Tuna ndugu zetu wengi ambao wamepoteza maisha katika mazingira ya kazi, lakini hakuna fidia yoyote iliyotolewa. Lakini unapofika kwenye ofisi zetu sisi tutakupa mwongozo.
Kama nilivyosema awali, nina masuala mengi sana ya kuongelea. Sio lazima tu kwenye masuala ya kazi, hata kwenye masuala mengine. Mawakili wetu wako vizuri, tunawaamini na tunafanya nao kazi kwa karibu, lakini nasikitika sijamuona wakili wa kike hata mmoja hapa.